Unajua wale watu ambao niko nao bega kwa bega kufuatilia mafunzo mbalimbali ambayo ninayoelekeza huku YouTube, wengi wao wamekuwa wakifanikiwa, wengi wanafanikiwa sasa hivi, na kwa sababu kwanza mechi wanazichambua, lakini pili wanafanya utafiti. Sasa madhara ya kuto kuchambua mechi vizuri ama kufanya utafiti inaweza ikapelekea wewe kupata hasara kubwa sana. Unaweza ukapata hasara kupoteza muda, lakini pia unaweza ukapata hasara ya kupoteza fedha zako, hasara ambayo inayotokana na kuto kuchambua mechi vizuri, lakini pia kubeti kihisia, kubeti mechi nyingi pia na kunaweza kupelekea wewe kutokufanikiwa kwa wakati. Sasa nisikilize kwa makini. Katika video hii nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukachambua single ambayo itakuwa na odds mbili, odds 1.50 ambayo unaweza ukaweka pesa yako na ukaweza kufanikiwa kwa wiki, ukawa unakula mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano mpaka wiki mzima unaweza ukafululiza unakula, kutegemea na jinsi gani wewe ulivyoichambua hiyo mechi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wewe ndio utajipa mafanikio na utakuja kupata mafanikio makubwa sana endapo kama utafuatisha hiyo mbinu. Lakini pia haimaanishi kwamba mbinu ni hizo, ziko mbinu nyingi sana. Endapo kama utafuatilia chaneli hii, basi mbinu zote nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukafanikiwa. Sasa tuanze kazi hapa. Tunahitaji tuwe na vitu vitatu. Kwanza tunahitaji tuwe na kampuni ya kubetia. Kwa mfano mimi sasa hivi natumia Paripesa, lakini pia tuwe na live football kama jinsi unavyoiona hii live score, lakini pia tunahitajika tuwe na website ambazo zinaweza zikatupa mwangaza ama kutupa mawazo bwana, hizi zinaweza zikatoa, umeona. Kwa hiyo vitu vitatu inabidi uwe navyo. Kwa hiyo mawazo matatu yote unabidi uwe na, mwisho wa siku utaenda kustake na kuweza kuwin. Kwanza tunatakiwa tuanze bwana, mimi natafuta mechi moja. Napataje mechi moja ambayo inaweza ikatupa mafanikio ama ikakupa wewe mafanikio? Nazungumzia wewe kupata mafanikio. Sasa unaweza ukaingia Google, mfano hapo utaweza kuona nimeandika single bet prediction. Umeona? Kwanza unaweza ukaingia hapo kwenda kuangalia mwangaza bwana, leo single bet ya leo upo vipi? Unaweza ukaingia hapa. Sasa kuna zingine unaweza kukuta wamesema single bet, lakini ukakuta kuanzia mechi tatu nne, lakini yote ni sawa, itakupa mwangaza. Kwa hiyo tutaingia kwenye hii mechi ya kwanza, ama utaingia kwenye, sorry, sio mechi ya kwanza, utaingia kwenye hii website ya kwanza, utaona ni mechi zipi ambazo wameziweka. Mechi ya kwanza kabisa Inter Turku, utaweza kuiangalia. Hii ni mechi ambayo naniliu, ni website ambayo nishakufanyaga review, lakini utatoka utaenda katika kika mwingine. Sasa hapo unazitafuta mechi, na epuka kutafuta mechi kupitia kampuni ya kubetia. Hakikisha unatafuta mechi kupitia hizi website, yani unaenda kuchambua huku ni maamuzi gani ambayo inaweza kukupa matokeo. Kuna hii ya Daily City pamoja na Koliki. Sasa hii ya Daily City na Koliki nimeiona hapa, lakini pia kuna sehemu nyingine ambapo nimeiona. Umeona, nitaenda kuonyesha ni sehemu gani. Umeona, lakini pia kuna hii hapa Super Single Bet. Umeona Super Single Bet utaweza kuangalia hapo. Sasa hii sio mechi moja tu, unaweza ukaona hata mechi mbili, mechi tatu. Kuna mechi nyingine ya Dundalk, Dundalk pamoja na Johor. Johor unavyozungumzia naona ameshinda sijui goli 4, kama sio 4 tatu. Tatu nimekuta dakika 80, kwa hiyo naweza kadi 4 zikawa zimefika. Dundalk ashinde. Hii ni kwa mara ya pili naiona Dundalk kushinda, kwa hiyo nitaingia single bet hapa. Umeona? Mbinu ni zinakaribiana kuwa ni zile zile tu, lakini inachohitajika wewe kuangalia matokeo mazuri. Sasa hapa tumeona Dundalk. Dundalk bwana, msimu uko vizuri, okay? Tahama hapa, tutaingia Passion. Hii ni njia mzuri sana na hizi unaweza ukaziangalia hizi. Kuna Passion, kuna Copenhagen na As. Umeona hizo ni mechi hizo. Copenhagen na As, hii pia nayo nimeiona iko vizuri. Sasa hapa lazima tupate mechi moja ambayo itakuwa imejirudia angalau hata sehemu mbili, sehemu tatu, lakini pia tuishie hapo, tutatoka tutaenda kwenye naniliu ya kubetia, okay? Hapa lazima uiangalie hii video kwa sababu kuna website ambazo tutakuwa tumepata kitu. Hii sielewi ni mechi gani, okay, tuachane nayo. Lakini nitaenda Legit Predict, huyu kwa vizuri Legit Predict, lakini pia nitaenda kwenye Kampuni zingine ambazo mara zote waga nikiwa nazionyesha. Legit Predict ukatoa maelezo tu jinsi gani unaweza ukachambua. Pick both team to score, draw, away, over 1, over 2, double chance, correct score. Unaona mpaka correct score anatoa. Adelaide, Siuri, Diogi, John Buki, Inter Turku, Sparta Praha. Hapa maana yake Copenhagen bila bila. Okay. Fakiri Dundalk, huyu nimemuona tena. Hii ni mechi ya kwanza Dundalk. Dundalk Derry City, hii ni over 1. Na kule aliweka over 2, huko over 1. Lakini mwingine ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Huyu anaitwa Victor Predict. Tutaenda upande wa single tuangalie. Single kaweka nini? Single kaweka Derry City na correct over 2.5. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona Dundalk tumeona imejirudia mara mbili, hii imejirudia mara mbili, lakini ina over 2.5 na moja ilikuwa inaonyesha ni goli mbili. Delhi atashinda goli mbili. Okay, hapo tumeshatoka. Tutaenda upande wa VTBet. Hii ni kampuni ambayo kwa watu wanaifuatilia nadhani wanaelewa, napendaga sana kuionyesha VTBet. Nitaigusa ni hii hapa. VTBet. Hakikisha unaangalia kwa makini jinsi gani inavyo na vinanili Inter Turku. Hii kama ingekuwa bado haijachezwa ya Copenhagen ni sawa. Okay, tutatafuta mechi ya naniliu ile Deli, hii Deli goli mbili. Okay, goli mbili. Goli mbili. Okay, tutahama hapa. Kwa nini imejirudia goli mbili sana? Lakini kazi kimeumana, kimeumana, kimeumana. Copenhagen wamesha mtu anga asi naye sio mchovu. Ah, ndio hiyo sasa. Birmingham, Ipswich, Watford, Coventry Hull, Southampton. Ah, hizi ni zinazoendelea. Okay, Foribet. Hapa niangalie kwa makini ninavyoona nilio. Bado hapa process nyingine zinaendelea kwa sababu hii ni issue ya hela. Kwa hiyo hela huwezi kufanya tu haraka haraka ukawa umemaliza, na tunatafuta mechi moja. Mechi moja. Unaona iko Copenhagen amefunga hapa. Dakika ya ngapi? Dakika ya 10. Inter Turku ni huyo anaongoza goli mbili. Derry City ni hii, Koriki Dundalk ni hii. Unaona Dundalk tumeikuta tena hapa. Kwa hizi ni mechi angalau kwa asilimia 80 zinaweza zikatoa Dundalk kushinda hiyo over 1. Lakini nataka mechi moja. Ya kama nataka mechi kuanzia 2, 3 na kuendelea, hapa nadhani utakuwa unajionea mwenyewe jinsi ninavyochambua. Sasa inabidi tukwame hapa kwenye itatusaidia hapana, ngoja twende kule. Twende kule kwenye nanilio kule ile nini naitumia ile flash score, flash score, flash score. Twende tukajilizishe sasa. Tukajilizisha ni hapa. Mechi za leo ni ziko hapa. Hii nishaeleza jinsi gani ya kuidownload. Mechi ya leo nitaenda kutafuta mechi ya Dundalk. Au niandike hapo Dundalk. Dundalk. Yashinda yeah. Back head to head. Mara mwisho ilitoka bila bila. Kwa Dundalk hii kushinda tu, lakini tutaangalia ball position. Dundalk alikuwa anaongoza shot on target. Dundalk kona kick alipiga zote. Dundalk alikuwa anashambulia shot on target Dundalk, shot off target wamekosa sana. Hii mechi walikosana sana, lakini timu ambazo zinashambuliana Dundalk anaongoza msimu. Odi yake ina odi 1.17. Ah, na odi ndogo, na odi ndogo sana. Okay, hii bana, hii tuweza tukawa, hii ni Dundalk ashinde, sema na odi ndogo sana. Ngoja tutafute nyingine. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kutafuta. Tutafuta nyingine.
Zamalek Al Masry single head to head, Al Masry Al Ittihad mingi hapa. Oya, hii ya Ittihad tunaweza tukampa hii hata double chance. Ball possession 50 kwa 50, total shoot, shoot on target. Hii sasa kama single unampa wewe Al Ittihad wewe. Yaani hiyo ndo mechi moja tu unampa Al Ittihad. Al Masry kashinda, Al Masry kashinda, Al Masry kashinda. Mimi nakwambia kweli tena Ittihad hii hapa. Unaona mbinu niliyotumia mimi hapa. Kwanza hii mechi ya nanilio hii hapa, hii ni over kwa sababu nimeshaingia pale pesa, nitaenda kuchambulia pia pale pesa ile tutaenda kuipa, lakini hii tutaenda kuangalia huku. Je, hichi kitu cha over kinaweza kikapatikana? Recent game Shamrock alifungwa. Hii over inatoa, hii over inatoa kwa sababu mara mwisho kwa kupatikana goli nyingi, lakini Del City anaweza akapata goli moja, goli moja. Yaani uwezekano wa kupata haimaanishi kwamba ni goli moja, inaweza kuwa goli mbili, goli tatu na kuendelea. Hata Koliki pia anaweza akapata goli, kwa sababu pia Koliki naye yuko vizuri, unaweza kuona na score. Kwa hiyo hii ni sawa, umeona. Nyingine ni Al Masry hapa. Yaani kama unataka single, unaweza kuta mimi natumaga single, ah, hii mbona hii vipi hii? Yani kuna mechi zingine unaziangalia tunaona kwa nini sasa huyu asishinde? Hata kama asiposhinda ni search na Ittihad, hata kama asiposhinda yani inatokea tu, lakini mara nyingi ukizifuata za namna hiyo huwezi kubeti muda mrefu bila kushinda. Hii hapa utaona kule na odi 4 huku 3 ya ngapi hiyo? Okay, kama single tutaenda kuweka hiyo ile moja nimeitoa odi 3.69 hii hapa, hii ndio single. Kwa hiyo uchambuaji huu na ubetiji huu huwezi kubeti siku ngapi bila kufanikiwa. Unaweza ukawa na dili bwana, mimi nataka odds nyingi nyingi. La pia hizi unaweza ukazichambua. Nadhani hapo nimekupeleka kwenye Dundalk, nimekuonyesha jinsi gani unaweza kumpa Dundalk akashinda, Del City nimekuonyesha akashinda, lakini huyu pia nimekuja nimekuonyesha huyu Al Ittihad ashinde. Lakini kama una matukio makubwa sana tunaweza tukaingia tukafanya hivi kitu kimoja, labda umpe double chance, yani hapo double chance no double chance jinsi alivyoinyima hapa, double chance anaweka 1.62, yani ameinyima. Sasa kama huyu ana kiwango kidogo, mbona double chance kaweka hii? Ni nyingi, lakini mbona double chance kaweka hii? Muone la basi matokeo yanaweza kawa magumu, ikawa ni sare, yani ni sare. Umeona hayo matokeo yanaweza kaonekana. Kwa hiyo hapa unaweza kumpa huyu ama unaweza kumpa huyu. Mimi nimempa huyu ya ugenini, huyu ashinde kwa sababu ni mechi moja, ila matokeo yote yanaweza yanawezekana yakatokea, inaweza yakatokea sare, inawezekana yakatokea. Lakini sasa kama unataka single, huwezi kumpa huyu double chance kwa sababu itakuwa na odds 1.62. Lakini bado pia maamuzi magumu kidogo, kwa sababu 1.62 double chance, maamuzi magumu kidogo. Kwa hiyo hii mechi utaenda kuiweka tu ashinde ugenini, ila vipi unaweza, yote ni sawa tu. Kwa hiyo mechi matokeo yote yanaweza kutokea na hii, lakini mimi nimeweka ashinde ugenini. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kupata mechi ambazo zina asilimia kubwa, na ndio jinsi ya kuchambua. Nadhani nimekuonyesha hivi kwamba nimeingia hapa, Al Masry yuko huku, huyu yuko huku chini, lakini huyu wa chini ashinde na ashinde vipi? Kwa sababu mara ya mwisho Al Ittihad amefungwa na yeye hajapata matokeo tu. Kwa hiyo mechi hii lazima afanye kila mbinu apate matokeo, na Al Masry alifunga experience. Kwa hiyo ni jambo ambalo atajikuta kabisa kwamba si tuko kwenye performance nzuri, kwa hiyo tucheze hivi, kumbe ni tofauti. Yaani mimi nakwambia hii mechi ya Al Masry anaweza hata akadraw au akafungwa. Kwa hiyo hapa kwa sababu ni single tunaweka hii. Kwa hiyo ni hizi tu jinsi gani unaweza ukachambua na unaweza kupata faida. Na hii mechi nitaiweka kumbukumbu kwa wale watu ambao walikuwa kwenye hilo grupu, ni pia ninaweza nikawaonyesha baadaye. Bwana, haya matokeo yametokea kwenye kutokana na hii video, angalia jinsi nilivyochambua. Muone? Ya, kwa hiyo ndio hivyo, hakikisha tu una subscribe katika channel hii. Kama unahitaji kupata mwendelezo wa mafunzo ni jinsi gani unaweza ukafanikiwa kwenye Betting, jinsi gani unaweza ukabeti kwa kupata mafanikio. Asanteni sana.